Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi Abdalla Sheikh Kaimu, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023, kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru mwenzangu, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Mimi pamoja na wenzangu tunakuahidi kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mikoa 31 na halmashauri 195 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kufikisha ujumbe maalum kwa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 kwa uweledi na ufasaha kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, tunakuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu kutumia Mwenge wa Uhuru kuchochea amani, umoja, mshikamano, upendo sambamba na kuchochea maendeleo. Aidha, tunakuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu kukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu mnamo tarehe 14 Oktoba 2023 mkoani Manyara kama ulivyotukabidhi, na kuomba Mwenyezi Mungu tusaidie.
Mbio za Mwenge zinazokimbiwa na ambazo zitakimbiwa mwaka huu ni kuenzi maono ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuwepo kwa taifa huru lenye matumaini na upendo. Ndugu wananchi, tumejumuika mkoani Mtwara kwa lengo la kushuhudia, kama nilivyosema awali, uwashaji wa mwenge na kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2023. Mbio hizi ni mwendelezo wa maono ya Baba Taifa kama nilivyosema, aliasisi Mwenge wa Uhuru mwaka 1961 ikiwa ni ishara kuwepo kwa taifa huru Tanganyika. Mwaka huu 2023 taifa linatimiza miaka 24 bila baba wa taifa, lakini wote ni mashahidi kuwa taifa letu ni imara na litaendelea kuwa imara chini ya uongozi imara wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, nitumie nafasi hii kutoa rai kwa wananchi kuenzi na kutekeleza kwa vitendo falsafa ya Mwenge wa Uhuru na maono ya baba wa taifa letu hayati Baba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kuhakikisha kuwa kazi zetu zote za maendeleo zinaendelea. Kwa mwaka huu 2023, ujumbe mkuu wa mbio za Mwenge na Uhuru unazingatia umuhimu wa kuhifadhi mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe vyetu hai na uchumi wa taifa hili. Lengo kuu ni kuhamasisha wananchi kushiriki kikamilifu katika harakati za kuhifadhi mazingira na kutunza vyanzo vya maji. Kupitia kauli mbiu hii isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Pamoja na kauli mbiu hii, mbio za Mwenge wa Uhuru zitaendelea kuelimisha na kuhamasisha jamii ya Watanzania kushiriki mapambano dhidi ya rushwa, VVU, ukimwi, matumizi ya dawa za kulevya, ugonjwa wa malaria na lishe bora.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunafahamu Mwenge wa Uhuru uliasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa ni ishara ya taifa huru la Tanganyika lililopata uhuru wake tarehe 9 Disemba 1961. Na mbio za Mwenge wa Uhuru zilianza rasmi mwaka 1964 baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na zimeendelea kufanyika kila mwaka na zimekuwa zikitumika kama chombo cha kudumisha umoja, amani na mshikamano katika taifa letu la Tanzania. Mbio za Mwenge wa Uhuru huambatana na ujumbe mahususi kila mwaka ambao hutokana na mahitaji ya kitaifa na kimataifa kwa wakati huo. Ujumbe wa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 unazingatia umuhimu wa kuhifadhi mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa letu.